Tumewataka ZECO wahakikishe kwamba gharama za nguzo zinabebwa na shirika. Wananchi tuwapunguzie gharama za kuwaunganishia. Hii itaweza kufanya wananchi walio wengi waweze kupata huduma za umeme. Talisimamia hili ili tuweze kupata fedha za kuondoa matatizo ya umeme. Wananchi wangapi wamewezeshwa kwa mafungu ya mabaraza ya miji? Sasa madam tumeshaondoa elimu, tumeshaondoa afya, tumeshaondoa kilimo, tunataka tuone miji safi, tunataka tuone masoko yanajengwa, tunataka tuone vituo vya mabasi vinajengwa, tunataka tuone wajasiriamali wanawezeshwa. Taarifa tulizokuwa nazo za utafiti wameniambia kwamba mvuvi wa Zanzibar sasa hivi kwa wastani anavua kilo 2 za samaki kwa siku. Huwezi kuondokana na umaskini. Lazima tuwape maboti ya kisasa ambayo yatakwenda mbali zaidi, yataleta tani 5, tani 6, tani 7. Hapo ndo mtu anaondokana na umaskini. Sasa nimeshazungumza na uchumi wa bluu. Waache kuzungumza, watende sasa. Mwaka mzima tulikuwa tunapata faida ya bilioni 4 bandari ya Malindi. Mwaka mzima. Leo bilioni 4 zinapatikana kwa miezi miwili. Kwa hivyo bandari ya Malindi tayari inaweza ikaingiza mpaka bilioni 20. Wakati umefika sasa kutumia fedha zile kuimarisha bandari ya Mkoani na Wete. Shirika letu la meli sasa hivi ni kama limekufa. Hakuna meli moja inayofanya kazi. Tumechukua maamuzi kwa makusudi. Wakati mwingine lazima ufanye maamuzi magumu. Meli zote zile ziuzwe zote. Halafu tununue meli zinazoendana na mazingira yetu. Meli kama za Bakhresa hizi, meli kama hiyo Ikram 1 ndio zinazofaa kwa mazingira haya. Zitabeba abiria, zitabeba mizigo. Mameli makubwa kama ile Mapinduzi ndio inaitwa tu ile. Ile meli ni kubwa na gharama zake za uendeshaji ni kubwa. Hata kama ingekuwa inafanya kazi ile, wakitia mafuta yakifika mpaka hapa, ile nauli yote inaenda kwenye mafuta. Hatuwezi kuendelea nayo. Sasa wakati mwingine maamuzi kama hayo lazima yafanywe. Tutachukua maamuzi hayo na tutaliunda tena shirika letu la meli liweze kuleta mali za namna hii zinazofaa ili tuondokane na adha ya usafiri wa mizigo na watu.